Yeye atapelekwa Karatu kule Arusha, na Emmanuel atakwenda kuzikwa Dondwe kule Mkuranga kwa Pwani. Isika Ngae yeye atapelekwa Katavi, na Joseph Ukotia Mpondo yatapelekwa Singida kwa ajili ya taratibu za mazishi. Taomba sasa tusimame kwa ajili ya taratibu za paredi la mazishi.
Na mtazamaji wa Global TV Online, kinachoendelea wakati huu ni zoezi la kutoa mili kwenye magari hayo tayari kwa ajili ya kuweza kuletwa katika eneo ambalo limeandaliwa, na mili hiyo basi itatolewa kwa heshima za kijeshi na kuweza kuwekwa hapo mahala ambapo basi ndipo zoezi la kuaga mili hiyo itafanyika. Lakini wakati huu zoezi hilo la kutoa mili hiyo ni linaambatana na heshima maalum za kijeshi ambazo ndio unaziona moja kwa moja kupitia Global TV Online. Wakati huu tuko live, nimekuambia matangazo ya moja kwa moja. Basi tumeweza kuonyesha tukio hili kuanzia mwanzo tulipoanza hadi wakati huu. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya barracks ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, hapa maeneo ya Kurasini. Na ninavyozungumza tayari mgeni wa heshima ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene yupo tayari hapa, lakini pia yupo IGP Simon Sirro, yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, lakini pia yuko katika viwanja hivi mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe. Tayari miili hiyo basi ndio ikiwa inafanywa zoezi la kuweza kutoa katika magari hayo na kuleta katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya zoezi la kuaga, na askari hao wa jeshi la polisi ndio wanafanya taratibu hiyo ili kuweza kukamilisha taratibu hizo kwa mujibu wa taratibu ambazo zinafanyika na majeshi yetu na hususani jeshi la polisi hapa nchini Tanzania. Na msalaba ambao unauona hapo mbele ni wa Miraji Singai ambaye inaonyesha alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1975, lakini pia kufariki dunia ndio siku hiyo ya tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo baada ya tukio hilo la kushambuliwa na risasi ndio akapoteza maisha yake. Kwa hivyo ni miili ya askari watatu wa jeshi la polisi nchini pamoja na mwili mmoja wa askari wa kampuni ya ulinzi ya SGA.
Ndugu waombolezaji, jeneza la kwanza ndio limebeba askari mwenzetu XF 3556 Koplo Miraji.
Na mtazamaji wa Global TV Online, tayari basi wameshajipanga askari hao wa jeshi la polisi kwa ajili ya kuileta miili hiyo ya marehemu katika eneo ambalo limeandaliwa Kwa ajili ya shughuli hiyo ya kutoa heshima za mwisho. Ni heshima za kijeshi hizo ambazo zinafanyika hapo ili kutoa ruksa basi miili hiyo kuweza kuletwa katika eneo maalum ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya zoezi la kutoa heshima za mwisho.
Asante sana. Miili ya wapendwa wetu EXF 3556 Koplo Miraj na H 4046 PC Emmanuel tayari iko eneo lake, tayari kwa taratibu na ratiba nyingine inayoendelea. Mauti ulimkuta kutokana na kushambuliwa na mtu ambaye alikuwa na silaha ndogo aina ya bastola.
Tayari mwili huo umeshafika hapa wa marehemu Joseph Koti ambaye pia alikuwa ni askari kutoka kampuni ya ulinzi ya SGA, na wenyewe pia basi unafanyiwa taratibu hizo hizo ili kuweza kutoa heshima
Gari inayofuata imembeba askari mwenzetu EXJ 219 PC Kangai.
za mwisho. Yes, lakini mtazamaji wa Global TV Online, gari nyingine inayoingia kwa sasa ni gari ambayo pia imebeba mwili wa askari wa jeshi la polisi nchini ambaye ndiye askari watatu katika idadi hiyo ambayo wamepoteza maisha kutokana na tukio hilo la shambulio la risasi ambalo lilifanyika siku ya Agosti 25 mwaka huu wa 2021.
Jambo la kusikitisha, lakini lazima tukumbuke maandiko kwamba Mwenyezi Mungu ashaahidi kwamba ushazaliwa lazima utarudi kwake. Njia tu ndizo zinazotofautiana. Na muhimu ni kuendelea kuwa na moyo wa imani na kuendelea kumwomba aendelee kuwapa familia nguvu
Mtazamaji, endelea kutazama Global TV Online na sisi pia tutakujuza chochote na yote ambayo yanafanyika na yanaendelea katika viwanja hivi vya polisi barracks hapa eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam.
ya kuhimili haya yote, pia na jeshi la polisi na wananchi wengine ambao wanaungana nasi katika kipindi hiki cha machozi.
Kwa hivyo endelea kutazama Global TV Online, na kinachosubiriwa sasa hivi basi miili hiyo itakuwa ikitolewa katika magari hayo kwa heshima maalum ya kijeshi kwa mujibu wa jeshi la polisi ili kuweza kuletwa katika eneo maalum ambalo limeandaliwa, ndipo ambapo zoezi la utoaji wa heshima za mwisho litakuwa likifanyika katika eneo hilo. Kwa hivyo endelea kutazama Global TV Online kuweza kuona kile ambacho kinajiri wakati huu. Tayari zoezi la heshima, askari hao wakiwa wanajipanga tayari kwa ajili ya kuweza kuubeba mwili huo, miili ya askari hao na kuweza kuisogeza katika eneo hili ambalo limeandaliwa tayari kwa ajili ya zoezi hilo.
Viongozi mnaweza mkakaa.
Mtazamaji wa Global TV Online, tayari miili hiyo yote imeshawekwa katika eneo maalum ambalo ndio litatumika kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho. Na askari hao ambao walikuwa wakitekeleza zoezi hilo basi wanarejea katika maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili yao. Na wakati huo basi tusubirie kile ambacho kinaendelea hapa, na hivi punde mshereheshaji atakuwa anatoa utaratibu juu ya kile kinachofuata tu mara baada ya miili hiyo sasa kuweza kuwasili katika eneo hili la maalum ambalo limewekwa kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa ndugu jamaa, marafiki pamoja na waombolezaji wote ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Police Barracks hapa Kurasini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.